Wa 11. Ndiyo, mstari wa pili unasemaje?
Mathayo 2 mstari wa 2.
Ndiyo.
Biblia inasema, Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Inasemaje? Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
wa Wayahudi?
Sikiliza, kichwa cha somo andika hivi: uko wapi? Uko wapi? Nataka nikwambie kuna watu wanakutafuta sasa. Haleluya. Where are you? Uko wapi? Uko wapi? Keti, unaweza kuketi. Uko wapi? Upo wapi? Yaani kuna watu huko wana zawadi zako. Wameshaiona nyota yako. Wanaulizia uko wapi? Haleluya. Kunawezekana hawakufahamu kwa sura hivi, lakini nyota yako wameiona. Wanaulizia uko wapi? Kwa kuna zawadi inatakiwa ije. Kuna mtu amefungasha, kuna mtu ana zawadi zako, kuna mtu ana kazi yako. Haleluya. Anaulizia uko wapi? Haleluya. Kwa maana nyota yako imeangaza. Uko wapi? Yaani hapo sasa hivi, unajua sasa hivi kunawezekana unatafuta. Yaani hata mimi hapo kunawezekana kuna mtu ananitafuta, natafutwa. Yuko wapi huyu mtu? Yaani the way inavyotafutwa namna hii, kuna watu wanauliziwa yuko wapi, wengine wanapindisha maneno. Unatafutwa sasa. Uko wapi? Hebu soma vizuri ule mstari. Ndiyo. Mstari wa pili.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Wanaouliza ni nani? Hawa ni mamajusi.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Wameiona nyota yako. Nataka nikwambie hivi, nyota yako tayari imeshaonekanika. Haleluya, haleluya. Kwa maana siku ya jana tuliweza kufukua vile visima ili nyota ionekanike. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa wanaanza kutafuta, wameshaiona nini? Nyota. Tunakumbuka ibada ya jana. Ibada ya jana tulikuwa na kipawa chako, tulikuwa tunafanya nini? Tunakifungua namna hii kionekanike. Sasa kimeshaonekanika, waanza kujiuliza ile nyota ni ya nani? Lakini wakiangalia hivi inaonekanika tu ipo mitaa Mapelele. Haleluya. Inaonekanika ipo kwako. Sijui nieleweka. Uko wapi? Message hii ya leo, uko wapi? Kuna watu wanakutafuta. Kuna watu wanakutafuta. Kuna watu wanakutafuta ili wakuletee tunu. Kuna tunu zimeandaliwa kwa sababu yako. Kuna wameshaiona nyota yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna Isaka alivyoanza kufukua vile visima, wakaanza kuiona watu nyota ya nani? Ya Isaka. Uko wapi? Unatafutwa. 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 Nataka nikwambie hivi, unatafutwa. Na siku ya jana kama unakumbuka tulifukua nini? Visima. Na nikasema nyota yako itafanya nini? Huduma yako itafanya nini? Sasa kuna watu wameisikia huduma yako. Sasa ni namna gani ya kuweza kufikia nyota? Haleluya. Naiona nyota yako ikiangaza, nyota yako ikiwa inaangaza na ikiwa ina nguvu zaidi. Na vile vile kuna watu wanakutafuta. Na nasema hivi, kuna kaskazini na kutafuta, kusini na kutafuta, mashariki na kutafuta, magharibi na kutafuta, kwa ajili ya kuletea tunu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Yaani kuna hata hili kanisa linauliziwa tu hata huko. Hivi ngurumo ya upako iko wapi Mbeya?
Wameshasikia. Wameshafanya sikia. Sasa wanaulizia iko wapi huduma hii? Kuzaliwa kwake Yesu Kristo, sisi nyota yetu inaangaza. Haleluya. Unatafutwa. Yaani sasa upo unatafutwa. Unatafutwa. Nataka kukwambie kuna mtu ana jambo lako, kunawezekana ana nini? Ana kazi yako. Yaani ana kazi kwa ajili yako. Anakutafuta. Kwa maana nyota yako imeshaangaza. Haleluya. Uko wapi? Yaani wanaulizia, bwana, nasikia kuna mtu anaitwa Betha. Hivi uko wapi Betha? Kwa mfano hata hivi tunavyowekaga kwenye mtandao, kuna siku anasema yule dada pale katikati yule. Akili ya Mungu haichunguziki. Haleluya. Au yule mwingine yule, au yule pale. Uko wapi? Unatafutwa. Alisema mama unatafutwa. Kuna mtu ana kitu chako anakutafuta. Kuna mtu ana jambo lako anakutafuta. Kuna mtu ana jambo lako anakutafuta. Haleluya. Nami natangaza ya kwamba popote wanapokutafuta, direction ikaonekanike uko wapi, na wakukute mwenyewe, na watakayemuulizia pawe na wepesi wa kusema ni huyu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Uko wapi? Uko wapi? Unauliziwa uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Ili waachilie tunu kwako. Wanakuulizia. Na mimi hapa natangaza kabisa wakuulizia, yani wahakikishe mpaka wamekupata. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa maana wanauliza uko wapi? Nami nasema wapo hapa. Haleluya, haleluya. Wapo hapa wanahitaji wawe na kazi, na najua mna kazi, wapate kazi. Najua kuna wateja mpo huko mbali, mnatafuta wapi pa kuja kuwekeza. Nasema wapo hapa. Wapo hapa. Kwa kuwa unatembea katika wiki ya nguvu, ya kupokea nguvu na kibali, na kibali kianze kuonekania, kwa maana umetafutwa uko wapi, na sasa upo. Nami na kuinua na kuweka sasa hadharani namna hii, ukaonekane, ukaonekane, ili jambo lako likufikie kwa wakati, katika jina la Yesu Kristo. Christmas hii unaenda kuonekana. Kunawezekana kuna sehemu umesaini document fulani. Sasa wanajiuliza, huyu mtu yuko wapi huyu? Huyu mtu yuko wapi huyu? Upo, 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 upo. Na kuonekana ni lazima katika jina la Yesu Kristo. Christmas hii lazima uonekane. Najua ulifichwa, ulifichwa, ulifichwa kwa maneno mabaya, kwa uchafu umechafuliwa. Sasa ninakutakasa, nalitakasa jina lako. Kwa na nyota yako imeangaza. Sasa ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 11. Ndiyo. Mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Ndiyo.
Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye.
Baada ya kutafutwa, baada ya vikwazo hapa katikati hapa. Kwa maana mamajusi na wenyewe walikutana na vikwazo katikati. Walikutana nini? Na vikwazo. Baada ya kupatikanika nyumbani kwako ni wapi? Kwenye biashara yako ni wapi? Sasa pesa inaanza kuja sasa. Sijui umenielewa. Baada ya kujua uko wapi, sasa wanakuja wamefungasha mzigo. Kuna jambo unakuja ufungashiwa kwa ajili yako. Kuna mzigo wa thamani Mungu anaenda kuandaa kwa ajili yako. Kwa maana ulitafutwa sana na walikusema sana, Walikuchafua sana, lakini nyota ya mashariki imeonekanika kwako. Kwa yupo Yesu Kristo mahali hapa aliyetufungulia milango yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndiyo.
Narudia mstari wa 12, wa 11.
Ndiyo, 11.
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye.
Ndiyo.
Wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane.
Ndiyo. Yes. Baada ya kutafutwa sasa, kuna package ambayo imeandaliwa kwa ajili yako. Kuna package imeandaliwa kwa ajili yako. Kuna hazina imeandaliwa kwa ajili yako. Kuna mambo mazuri yameandaliwa kwa ajili yako. Kwa maana ulikuwa uonekaniki. Kunawezekana ukuonekanika kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi huu. Sasa umeonekanika. Kuna package, kuna package. Haleluya. Nao walimtolea dhahabu, uvumba na manemane. Haleluya. Yesu Kristo walipoenda, wakati walipomuona mtoto yule, kipindi kile ilibidi wabebe nini? Zawadi. Jiandae kupokea zawadi. Jiandae kupokea zawadi. Tena zawadi zenye thamani kubwa. Kwa maana ulitafutwa, ulitafutwa, ulitafutwa sana. Walikutafuta mpaka kuna wengine walisema huyu mtu hayupo. Mpaka kuna kipindi walisema huyu mtu huduma yake haipo. Mpaka kuna kipindi walisema huyu tunajua kabisa hawezi kufanya, kumbe unaweza. Kuna shughuli fulani ambayo ilionekanika hauiwezi wewe, sasa nakutangazia.